Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Katika hii kitabu tunaona Mungu anatuambia ni yeye aliyetuchagua. Bwana Yesu asifiwe. Sio sisi tuliyemchagua. Kwa kuwa yeye vile alikuchagua anataka ufanye kulingana na mapenzi yako. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni wewe umejichagua unaweza amua kufanya vile unataka. Bwana Yesu asifiwe. Saizi ukaitwa mahali kazi, ukaitwa kazi, ukapewa kazi. Ukifika mahali pa kazi utangoja instruction, upewe instruction ya kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huwezi fika mahali hapo na ukaanza kufanya kazi bila kupewa instruction. Kwa hivyo hapa Mungu anatuambia alituchagua, sio sisi tuliye tumchagua. Bwana Yesu asifiwe. Na vile alituchagua tunafaa kukaa kulingana na mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe. Tufanye vitu kulingana na mapenzi yake. Sisi tunapoenda mbele za Mungu kuomba, wacha tuende mbele za Mungu tukiuliza Mungu, tumekuja mbele zako Baba, unahitaji tufanye nini? Bwana Yesu asifiwe. Kuna wale watu wako huko nje, wako kwa mabasa hii, wako club, lakini wewe uko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na si ati uko hapa sababu unapenda, sababu ulichaguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Maybe ungepewa tu chance ya kuchagua huyu Mungu na mambo ya dunia, haungechagua huyu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sababu unaona kwa Mungu kuna hiyo ufai kufanya hii, ufai kufanya hii. Lakini huku nje you can do anything you feel like. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sasa kama wapendwa tulichaguliwa na Mungu, wacha tuishi kulingana na programu yake. Bwana Yesu asifiwe. Usiamue leo siendi kanisa. Who are you? Sio ulijichagua, sio ulijiita. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kabla ufanye kitu, let's consult God. Uambie God, I'm going to do this. Utakubali nifanye? Bwana Yesu asifiwe. Sababu wewe unafanya kulingana na mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wale watu tumetoka tukisafiri. Unasafiri, unatoka kwa nyumba, unaomba, unaenda, unapanda gari, unaenda mahali. Lakini wachache hufika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini na mtu ameomba? Sababu mimi niliomba na nikaamua Melap naenda nyumbani. Lakini sikukonsult Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na juu Mungu amesema tumefanya kulingana na mapenzi yako, na hata yeye anakuachilia uende na mapenzi yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mara nyingi wacha tukaulize Mungu, Baba, tunataka kufanya hii, wewe unaonaje? Baba, unataka tufanye nini? Nikienda mbele za Mungu, wacha niulize Mungu, Baba, siku ya leo umenipea uhai, nipe instruction, nielekeze nitafanya nini. Bwana Yesu asifiwe. Sababu sisi ni project ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tukae tukijua hatuna mamlaka, yani hatuwezi fanya kitu vile tunajisikia. Bwana Yesu asifiwe. Point yangu ya kwanza, you did not choose God, so don't do as you want because your life does not belong to you. Praise God. Juu hii life unaishi sio yako. Sasa akiamua ana take life yako, yake achukue uhai wake, atachukua tu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa wewe jiulize, nimefanya nini siku ya leo? Nimetenda nini? Sasa hii Mungu akasema tu Melap tunaenda. Nitaenda wapi? Bwana Yesu asifiwe. Nimeishi kulingana na mapenzi yake ama nimeishi kulingana na mapenzi yangu? Bwana Yesu asifiwe. Kitabu chetu cha pili ni Yeremia 1:4. Naomba msomee.
Kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa.
Praise God. Mungu anaambia Yeremia kabla uzaliwe. Bwana Yesu asifiwe. Sisi mahali tuko hapa kabla tuzaliwe, Mungu alikuwa anatujua. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa ashakuchagua. Bwana Yesu asifiwe. Wengi wetu tuko hapa tunaimba lakini tulichaguliwa tuwe wahubiri. Bwana Yesu asifiwe. Wengi wetu tunaimba lakini Mungu alisema wewe utakuwa evangelist. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maisha yetu ushajiuliza, Mungu ulinichagua nifanye nini? Bwana Yesu asifiwe. Mungu alikuchagua ukawe evangelist, lakini wewe umeamua kukua wa kupeleka fitina huku na huku. Bwana Yesu asifiwe. Saa zingine ukiona mtu wa kupeleka maneno huku na huku, uliza Mungu, hiyo si mwito wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa Mungu alimpea hiyo mamlaka ya kuenda ahubirie huyu, ahubirie huyu. Lakini sababu tumechukua sisi, tumejipea kazi zetu, tumeamua kufanya vitu tusipo kulingana na mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ulipokuwa haujazaliwa. Imagine wewe Mungu alijua wewe ni fulani, akakupea jina, akakupea kazi, akakupea kila kitu. Lakini ulipozaliwa ukaona, mimi niko sawa, wacha nifanye vile kulingana na mapenzi yangu. Bwana Yesu asifiwe. Hapa Mungu alitujua, akatuchagua. Na Sama anaambia Yeremia alimchagua kuwa prophet. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo umeuliza Mungu, Mungu ulinichagua kuwa nani? Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa kila mtu alichaguliwa kabla hajakonsiviwa. Bwana Yesu asifiwe. Na alipokuwa katika tumbo la baba ya mama.
Alimchagua kuwa mtume. Bwana Yesu asifiwe, akuwe profeti wake. Asubuhi ya leo watu tumeacha kukaa kulingana na mapenzi ya Mungu. Tumeacha kukaa kulingana na wito wetu, tumekaa katika mwili. Bwana Yesu asifiwe. Mtu unataka kufanya kulingana vile unajua. Bwana Yesu asifiwe. Hatujarudi tukauliza Mungu, ulituita tufanye nini? Ulituchagua tufanye nini? Wengine wetu tunaishi maisha sio yetu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tujai kuuliza Mungu, Mungu kama hii ndio maisha ulitusainia tuishi. Sababu alitujua. Alijua Rebeka, wewe ni Rebeka kabla mama yako hajaconceive. Akajua Rebeka utakuwa mtu fulani. Lakini tumekuja tumeishi maisha sio yetu. Bwana Yesu asifiwe. Wacha asubuhi ya leo tuulize Mungu, ulituumba kama nani? Ulituchagua tukue nani? Tusikuwe tunafanya tu kazi yenye tukifika mbinguni Mungu anasema hakujui. Mimi niliimba kabisa, lakini Mungu hakuwahi niita niimbe. Bwana Yesu asifiwe. Ninapofika huko Mungu anasema, Melap, sikuwahi kuita uimbe, lakini sababu sikuuliza Mungu uliniita nifanye nini. Na Mungu aliponichagua sikutaka kujua Mungu alinichagua nifanye nini. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tukue tunaangalia, uulize Mungu. Maybe saa zingine unajaribu biashara unaona haiendi. Na unaona tu unataka kufanya biashara. Just go back, ask God. Mungu, I'm supposed to do what? Nini ulinichagua nifanye? Bwana Yesu asifiwe. Juu tuko na vitu tunafanya na hatukuwahi chaguliwa. Jeremiah alichaguliwa kuwa prophet. Bwana Yesu asifiwe. Lakini maybe angetaka tu kuwa mwalimu. Aseme tu sasa mimi nataka kuwa mwalimu. Unaona angestruggle kwa life yake yote sababu kitu anafanya sio yenye Mungu alikuwa amempangia. Bwana Yesu asifiwe. So kwa kila kitu unafanya, wacha tuulize God, ulituita tufanye nini? Na kwa nini alikuita wewe? Akaacha tu watu wote huko nje. Mungu alikuwa na purpose. Bwana Yesu asifiwe. Akaona tu nataka wewe uko hapa. Kuna watu wako huko wanalala. Mtu alikuwa kilabu all the night, sasa analala. Lakini wewe ulikesha hapa na sasa uko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa Mungu ako na sababu na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo acha tupee Mungu nafasi kwa maisha yetu. Tuulize Mungu, tumpe hiyo opportunity ya kumuuliza God, what do you want us to do? Mungu ulituita kwa nini? Bwana Yesu asifiwe. Sababu ukishajua kwa nini Mungu alikuita, life yetu haitakuwa ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Tumeishi maisha ya kung'ang'ana, lakini hatujauliza kwa nini tunaishi maisha ya kung'ang'ana. Juu wanasema baba yetu ni ule utajiri wote, kila kitu ni yake. Lakini sisi tunayemtafuta Mungu tuko tu maskini. Bwana Yesu asifiwe. Saa zingine tunafaa kurudi uulize God, why am I this? Kwa nini mimi tu niko mgonjwa? Kwa nini mimi niko hivi? Na baba yetu anasema sisi ni watoto wake. So wewe unaweza uliza baba yako anything. Juu it's my father. Niko na hiyo right ya kuuliza babangu, why is this happening? Bwana Yesu asifiwe. As long as uko na njia moja na yeye. Huwezi tu kuwa tu wewe unaenda huko na baba anaenda huko alafu ni expect akujibu. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tuishi kulingana na mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu chetu cha tatu ni Psalms chapter 128. Bwana Yesu asifiwe. Wametuambia happy are those who obey the Lord and who live by his commandment. Bwana Yesu asifiwe. Tumeambiwa happy are those. Bwana Yesu asifiwe. Ni kutii tu, kuishi tu kulingana na mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe. Kuishi tu kulingana na maagizo yake. Tumeambiwa tuko happy. Bwana Yesu asifiwe. Ukiendelea hapo utaona unapromisiwa you will provide for you your needs, you will be happy and prosperous, your life will be like a beautiful white wine in your home. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo yote itakuja tu sababu nini? Umekeep commandment yake. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tukuishi tu kulingana na mapenzi yake. Jua tu baba yako anataka nini. Kwa nini yani ukishajua vile baba yako anataka nini, unaona life haitakuwa ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ametupea tu to keep command, tutii tu. Ukishatii kila kitu itakuwa tu sawa. Bwana Yesu asifiwe. Tutaishi maisha, ushajua baba yako alikuita kwa nini? Ushajua ni yeye alikuchagua, sio ulijichagua. As long as ni yeye alikuchagua, utaishi kulingana na vile yeye anataka. Bwana Yesu asifiwe. Yeye atakupea instruction vile utakaa. Na hapa anakuambia ukishapewa instruction, just keep that command. Bwana Yesu asifiwe. Ishi kulingana vile yeye anataka uishi. Hiyo tu ndio anakuambia, na hizo zote zitakaa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Mbarikiwe.